SNS this, SNS that, SNS smart, double session, double mind, man with the magic voice, Jacob Medek Zedek. Hii hapa ni Throwback Thursday Anthem, TBT Anthem kupitia Simulizi na Sauti with me, Jacob Medek Zedek. Na leo kupitia TBT Anthem, Throwback Thursday Anthem, naishusha kwako moja kati ya kolabo bora kuwahi kutokea hapa East Africa, moja kati ya kolabo bora kuwahi kutokea hapa Africa. Naizungumzia Unconditional Bae kutokea kwa Sauti Sol featuring Alikiba kutokea 255 nchini Tanzania. Ukizungumzia miongoni mwa kolabo bora kuwahi kutokea hapa Africa, hutoiacha hii single kutokea kwa Sauti Sol. Unconditional Bae ni moja kati ya kolabo ambayo tunaweza kusema ni heavy, na hii ilitokana tu na uzoefu kwenye muziki kwa kundi hili. Tunafahamu Sauti Sol ni moja kati ya kundi ambalo limedumu kwa kipindi kirefu sana kwenye music industry Africa, lakini pia uzoefu wa Alikiba kwenye muziki. Tunafahamu Alikiba amekuwepo kwenye muziki kwa kipindi kirefu sana na comeback kwenye music industry ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania kilikuwa ni kitu positive sana. Sasa tunaweza kusema Sauti Sol kumpa shavu Alikiba kupitia hili pin ilikuwa ni selection sahihi kabisa, na Alikiba kupewa shavu kupitia hili single ilikuwa ni moja kati ya collab ambayo iliweza kudhihirisha kuwa ni potential artist kutokea Africa, Unconditional Bae. Unajua, before Sauti Sol hajampa shavu Alikiba, ili tunaweza kusema ni collab kati ya 254 and 255. Waliwahi pia kupewa shavu na AY ambaye ni Yesaya way back, lakini this time mwaka 2016 ilibidi pia warudi nchini Tanzania na kumwangalia ni msanii gani ambaye anaweza kufanya naye kazi, na kazi kaa bora ikaenda makilomita sana kimuziki na kutengeneza pesa mane mapene chenchi. Tunafahamu Alikiba ni moja kati ya artists ambaye ana mashabiki wengi sana nchini Kenya na muziki wake nchini Kenya una mapokezi makubwa, and that's why kuna baadhi ya time huwa tunaona akipiga show heavy nchini Kenya. Unconditional Bae kutokea kwa Sauti Sol featuring Alikiba, hili single iliweza kutoka March 11 mwaka 2016. Till now lina miaka mitatu tu, lakini hili single kutokana na sound ambayo iliweza kutumika humo ndani na kile ambacho kiliweza kufanywa na Sauti Sol pamoja na Alikiba mwenyewe, till date hili single likipigwa bado inaonekana kabisa ni sound ambayo ni mpya, na hii tunaweza kusema ilikuwa ni moja kati ya chemistry heavy kwa kutokea 254 to 255. Unajua kwa sasa mziki wa East Africa umezidi kukua na imekuwa rahisi sana kuona kolabo kati ya wasanii wa Uganda na wasanii wa Kenya ama wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania. Imekuwa ni linki bora sana na imedhihirisha kuwa kile ambacho 255, 256 ama 255 wasanii wanakifanya ni bora. Na mbali na hiyo pia wasanii wamezidi kujiimarisha zaidi kwa kutafuta masoko katika hizi nchi za East Africa. So marvelous my neighbor, Unconditional Bae. Unajua ile single kipindi linatoka, tunaweza kusema ndo collab ya kwanza heavy kuweza kupewa msanii Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania, nje ya Tanzania, yani nje ya mipaka ya Tanzania. Mwaka 2016 tunafahamu wasimu ambao ulikuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana na watu wengi sana macho yalikuwa ni kati ya hawa wasanii wawili, yani Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu back in that time Diamond Platnumz alikuwa anaongoza kwa kufanya collab tofauti tofauti kwa kushirikisha wasanii, lakini pia kushirikishwa kwa Alikiba. Jambo hili ilikuwa na slow down, but kuja kwa collab kati ya Sauti Sol na Alikiba ilidhihirisha kuwa ni msanii wa kuangaliwa, yani ni msanii mkubwa nchini Tanzania na inabidi kuangaliwa kwa sikio la tatu pamoja na jicho la tatu pia. Machi 11 mwaka 2016 hili single ndio lilitoka rasmi, na kitu positive tu ni kuwa waandishi wa hili pini Unconditional Bae alikuwa ni Alikiba mwenyewe pamoja na Sauti Sol. Alafu kitu kizuri zaidi, hii production ya hili single ilifanywa na Sauti Sol wenyewe, but official video alifanya Justin Campus kutokea kampuni ya Gorilla Film huko South Africa to Kenya. Video ilikuwa shooted pale pale nchini Kenya. Official video ya Unconditional Bae kati ya Sauti Sol na Alikiba. Lakini pia kuishia hapo, jamaa ilibidi watengeze dance video pale pale nchini Kenya ambayo walimpa mamlaka moja kati ya director kubwa nchini Kenya na East Africa, Enos Oriki, dance video ya Unconditional Bae. Ukiangalia upande wa audio mpaka video, uwekezaji ulikuwa ni mkubwa sana kati ya hawa wasanii, inamaanisha kundi la Sauti Sol pamoja na msanii mwenyewe ambaye alimpa mashavu kutokea hapa nchini Tanzania. Na haikuishia hapo tu, hili single iliweza kuleta mabadiliko ama mapinduzi kwenye mziki wa Sauti Sol. Tunafahamu Sauti Sol alikuwa na sound ya muziki ambao mpenzi wa burudani ulikuwa unasikiliza kazi zao, yani ni sound fulani hivi za kusikiliza sana. Unabidi uconcentrate na kile ambacho unakizungumzia kuliko kucheza, kutikisa mguu ama kiungo chochote cha mwilini, kutokana kuwa unametisha mdundo na hisia. Ilikuwa ni sound mpya ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki wa East Africa kwa ujumla. Hapa naizungumzia Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Na inaaminika kabisa Unconditional Bae ndo moja kati ya kolabo kali ya muda wote kutokea kwa Sauti Sol featuring Alikiba. Na tunafahamu haikuishia hapo, this time Tunaona pia wana collab wamepewa mashavu na Nandy kutokea hapa nchini Tanzania. So wanaona kabisa soko la nchini Tanzania, mapokezi ya kazi zao ni makubwa, lakini pia kile ambacho wanakifanya wasanii wa Tanzania wana appreciate, na kile ambacho wasanii wa nchini Tanzania wanakifanya wao pia wana appreciate. Kitu kikubwa kupitia hili single la Sauti Sol mwaka 2016 lilivyotoka tu, kutokana na ubora wa audio pamoja na uwekezaji kwenye video, iliweza kuleta tuzo kubwa kwenye career ya kimuziki ya kundi hili la Sauti Sol. Na tuzo kubwa ambayo aliweza kuichukua mwaka 2016 ilikuwa ni tuzo ya MTV Mama kama Best Collaboration kupitia Unconditional Bae, Sauti Sol pamoja na Alikiba. Na haya yalikuwa ni mapinduzi makubwa kwa sababu hawa washikaji kila walipokuwa wakiingia kwenye nomination ya tuzo kubwa hapa Afrika walikuwa wanatoka kapa, but mwaka 2016 ukawa ni mwaka wao. Sasa hayo ndio kama mapinduzi rasmi kupitia muziki wao, kwani baada ya hapo tuliendelea kuona back to back hits kutokea kwa Sauti Sol na maendeleo makubwa ya kimuziki kwenye kundi hili. Na hii ndio ilikuwa TBT Anthem, Throwback Thursday Anthem kupitia Simulizi NaSauti with me, Jahman with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek, na Unconditional Bae kutokea kwa Sauti Sol featuring Alikiba imeweza kuhusu hapa. Unataka pini gani jingine iliweza kuhusu kupitia Simulizi NaSauti on TBT Anthem? Cheki nasi kwa kushusha komenti yako kishujaa hapo chini na kila kitu kiweze kukaa mahala pake. Go and get me on Instagram at Jacob_Medekzedek and get us on Instagram as well as Simulizi NaSauti. End of the story.